Course ni defender, anaweza kacheza kama beki wa kati, anaweza kacheza kama beki wa pembeni, lakini misingi ya kuzuia tayari anayo. Mchezaji mwingine ambaye nilimshuhudia Alassane Kante. Sijawahi kuwa na shida na Kante, na inawezekana Kante kumkosa kwenye hiyo michezo mitano aliyofungiwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni pigo kwa Simba. Nafikiri viungo wa chini wa Simba ambao ni hatari kwelikweli wanapokuwa na mpira basi ni Nabi Kamara pamoja na Alassane Kante, especially pia Charles Mfuko. Mfuko ni wonderful player, incredible kid ambaye nafikiri anatakiwa kutazamwa kwa jicho la tofauti. Anahitaji kupambania nafasi ya kucheza na anatakiwa kuaminika. Nafikiri kila touch anayoigusa ndani ya uwanja ina thamani. Yaani kila mpira anaogusa kwake unatengeneza thamani kubwa sana ndani ya uwanja. So ni mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kupewa jicho la tofauti, anatakiwa kutazamwa kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa wachezaji wengine nafikiri yes, wamekuwa na performance, lakini Mpanzu pia niliona ana performance hiyo sio mbaya sana, sio nzuri sana. Cha muhimu kwa Mpanzu anatakiwa kushow difference. Mpanzu anatakiwa kuwa difference maker ndani ya Simba. Yaani anapokuwepo na asipokuwepo unaona utofauti wa Simba Mpanzu anapokuwepo na utofauti wa Simba ambao Mpanzu anakosekana. Mpanzu ni threat player, ni X factor, ni mchezaji ambaye mimi naamini ana kila kitu ambacho kinamfanya kuwa mchezaji mkubwa. Changamoto kubwa ni consistency. Changamoto kubwa ni namna ambavyo anakuwa na impact ya moja kwa moja ndani ya timu. Mpanzu anatakiwa kuanza kuproduce numbers. Kinachomhukumu Mpanzu ni numbers. Takwimu ndo zinamhukumu Mpanzu. Na kinachomhukumu Mpanzu ni kuto kutabirika. Kuna game anakuwa Mpanzu wa moto kweli kweli, na kuna mechi Mpanzu consistent, yani performance yake unaona imeshuka. Kuna mechi unaona performance yake ni untouchable kweli kweli. Kwa nafikiri kama ataboresha kwenye hayo maeneo, Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni five, I mean tukitaja ile big five ya wachezaji bora kwenye ligi yetu unaweza kumweka pale, as long as atakuwa na consistency. Mpanzu top 3 ya wachezaji bora kwenye ligi yetu anaweza akaingia. Nani mwingine?
Ah, sijajua kwa upande wako.
Wengine kwangu mimi nafikiri hao ni sample, huwezi kuwataja wote, lakini kwa hao ni sample. Yeah.
Sawa, tumeona Nabi Kamara amefunga katika mchezo huo, lakini pia ameibuka kuwa man of the match. Je, mchezaji gani mwingine amekushawishi na ukasema licha ya Nabi Kamara, lakini huyu angestahili awe man of the match katika mchezo huo dhidi ya Kagera?
Mbegu.
Mbegu alishinda.
Yeah. Yeah, Mbegu alikuwa na kiwango kizuri na nafikiri it's better wangempa Mbegu kwa sababu ingemuongezea kitu cha tofauti kwenye career yake na hata kwenye ukuaji wake. Ya, vijana wa perform na unapowapongeza kwa kuwapa tuzo kama hizo ni zinakuwa na thamani kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo mimi kama ni mchezaji mwingine tofauti na Nabi, labda alikuwa Hussein Mbegu. Yeah.
Tuangalie kiwango cha kocha Steven Barker katika michezo yote ile aliyocheza hadi kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kiwango chake kipoje? Tukizungumzie hapo, tuanzie hapo kwanza.
Yeah, bado timu haijawa na kiwango kizuri. Timu bado ina ingia toka nyingi na ni mechi mbili, kwa hiyo huwezi kumhukumu kwa sababu naye ni binadamu. Nilikwambia football ni kama science, unapotoa fact lazima ziwe proven, kwa maana zimethibitishwa. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Steve anafanya kazi yake, anajaribu kutafuta kile ambacho watu wengi wanatamani kukiona, anajaribu kutengeneza kile ambacho yeye mwenyewe anaamini ni bora kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo kwa michezo hii miwili bado sijaona hiyo performance bora bora sana kwa upande wao, lakini I hope wanapoelekea labda kuna performance nzuri ambayo wanaweza wakaendelea kuionyesha na tukaja tukaanza kuhoji sasa kwa hapa alipofikia kocha, ni wakati sahihi wa kuhoji performance, licha ya kwamba lazima kufanya tathmini ya kina kwa kila mechi ambayo inachezeka. Performance inatokea kwenye kila mchezo, lakini kwa wakati huu nafikiri bado kocha anapambana kuangalia namna gani anaweza akafanya kitu cha ziada ama akafanya kitu cha kitofauti kwa ajili ya Simba na Simba ikajaribu kuwa na mwendelezo wa performance nzuri na kupata matokeo ya ushindi kwa kudominate michezo zaidi.
Lakini mashindano haya yamekuwa ni kipimo kwa kocha Steve Barker. Kwa mtazamo wako unavyoona kocha huyu na kwa mechi hizo alizochezesha, ataweza kufika kweli Pasaka kwa Simba unapoijua?
Na mimi sasa sio, unajua mimi binafsi huwa sishabikiagi sana walimu kufukuzwa, kwa sababu mimi pia ni mwalimu. Na kitu kingine, huwezi kujaji tu performance ya mwalimu kwa michezo miwili ya kumhukumu. Unaweza ukajaji kwamba wapi tunaelekea, lakini sio kumhukumu. Naweza nikakwambia kuna wachezaji wanaweza wakarudi hapa, alafu mwalimu akajikuta tena anaanza upya, kwa sababu team ni kama watu wameongezeka na ni key players, so you need to invest your ideas kwao, waone ni kitu gani unakihitaji na waone nini ambacho anaweza kafanya kwako. Kwa hiyo kufika Pasaka kwa mwalimu inatokea walimu wakati maisha ya makocha hayatabiriki. Leo anaweza akawepo, kesho akafukuzwa. Mwalimu anaweza akafika asubuhi, jioni akafukuzwa. Kwa hiyo imekuwa ni kama trend kwa makocha wengi duniani. Lakini kama mimi binafsi sitamani ni sasa nikakwambia leo ukaniuliza, ukamuuliza mtu natamani kuona Magunga anafukuzwa Crown.
Utamani kuona hivi.
Yaani mimi sifurahii kuona watu wanafukuzwa kazi. Lakini wakati mwingine inabidi kwa sababu kwa ajili ya kusecure kitu fulani ama jambo fulani liendelee ama lifanikiwe, unatakiwa kufanya maamuzi magumu. So ni mapema sana tu kusema huyu kocha afukuzwe. No, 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 ampe time. Kwa sababu hata huko alikotoka watu walimpa muda. Na huu muda watu hawataki kuusikia, lakini ndio uhalisia. Umenielewa? Yaani wewe huwezi tu kutoka la kwanza mpaka la saba, haiwezekani. Kuna protocol hapa lazima uzifuate. Unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku watu lazima wapewe muda kwa sababu football ina vitu vingi. Yaani inawezekana sisi tuna football tunaiongelea kwa asilimia 20 tu, lakini football ndani ya uwanja ina vitu vingi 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 vingi. Umenielewa? Hata hiyo miunganiko ambayo watu wanaitaka haiji tu kwa kulala na kuamka, au haiji kwa mwalimu kusema leo tuwe na muunganiko. Ni practice, ni practical training inafanyika kwenye session. Watu wana apply and then wanaenda ku show up kwenye michezo ya kimashindano.
Umesikia tetesi ya Kibu Denis akihusishwa kujiunga na timu ya Al Ahly ya huko Libya. Mchezaji huyu, lakini ukiangalia kiwango chake cha Kibu Denis kama kiwango kinashuka hivi. Kwenye mashindano ya kimataifa umemwona, lakini Kibu Denis.
Yaani nimemshuhudia na unajua unachokisema ni sahihi kwa sababu unapomzungumzia Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi mimi kwanza nawakubali kwa sababu nje ya changamoto zake ama nje ya vitu ambavyo anavikosa kwenye game yake, kuna vitu vingi Kibu anaweza akawa anaviofa na si rahisi kwa kila mchezaji kutoa kile ambacho Kibu anakitoa. Kibu kuhusishwa na klabu ya Al Ahly Tripoli kutoka nchini Libya, siwezi kushangaa ama siwezi kusema sio kweli ama ni kweli kwa sababu Kibu ni professional footballer, ni top player, ni wachezaji ambao sasa hivi hapati nafasi ya kucheza. Msimu huu amekuwa na inconsistencies za hapa na pale na hata msimu uliopita pia. Lakini Kibu anapokuwa fit anakupa garantia ya kufanya vizuri. Ni mchezaji mpambanaji, ni international profile player. So kuhitajika na Al Ahly Tripoli sawa, sio kitu kibaya, japokuwa ni tetesi, mimi sijazithibitisha wala sijafuatilia, lakini sishangai kuona wakimhitaji Kibu Denis na sitashangaa kuona Simba ikimwachia Kibu Denis.
Lakini kwa kiwango hichi alichokuwa
Kuzorota kwa kiwango kwa mchezaji kunachanganya na vitu vingi. Kwa bahati mbaya sana, mashabiki na waandishi huwa tunaiona picha ya mchezaji kwenye taswira ya nje. Hatutaki kuishi kwenye taswira ya ndani kwa sababu pia inawezekana ituhusu. Lakini wachezaji wanapitia vitu vingi ambavyo hata sisi pia tunapitia. Hata wewe kwenye kazi yako inawezekana ukashuka kwenye baadhi ya nyakati, ukawa upo kwenye ile peak ambayo watu walizoea kuona nayo. Inategemeana na sababu nyingi zinapelekea performance kushuka, changamoto za kifamilia, mchezaji anapokuwa na msongo wa mawazo ni ngumu sometimes kuperform. Kibu hapa katikati alikuwa na changamoto za kifamilia, unanielewa? Kibu amekuwa na changamoto binafsi yeye ambazo zilikuwa zinamsumbua hapo nyuma alipokuwa na Simba. Kwa hiyo kwa mchezaji anajua ni kwa nini performance inashuka na anajua ni nini afanye ili performance iongezeke. Kwa mimi pia huwa sitaki kupiga kelele sana kwa mchezaji ameshuka, performance imeshuka, imeshuka. Yeye mwenyewe Kibu anajua kwamba sio Kibu yule ambaye alikuwa kwenye prime. Yeye mwenyewe anajua nini anatakiwa kufanya ili arudi kule ambapo alikuwepo. Kwa nafikiri binafsi sishangazwi, na kama itatokea Simba anaifanya hiyo biashara, it's be better for both of them, kwa sababu Kibu ataenda kupata sehemu ambayo labda anahitaji kwenda kucheza, Simba atapata fedha, na hata kama Kibu ataendelea kusalia ndani ya Simba, it will be better for them.